Ni kutoka kitabu cha Mathayo ule mlango wa 8 mstari wa 14 mpaka wa 17. Mathayo mlango wa 8, Mathayo mlango wa 8 mstari wa 14 mpaka wa 17. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 14 mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi mfalme wa amani, jina lako libarikiwe na utukufu wako umekuwepo vizazi baada ya vizazi. Asante kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Tunawaombea wote, tunawafunika na damu yako ya thamani, damu yenye kiasi kikuu, damu iliyobeba uhai wa Mungu ikapate kutufunika sasa. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze, useme na mioyo yetu. Tumekujia wewe Mungu wa kweli na Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma ulimwenguni. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani na kila roho za uasi na mpinga Kristo na kila neno la uharibifu tunaling'oa kwa jina la Yesu. Tamalaki katika mioyo yetu, wewe peke yako useme nasi. Baba, ninakusihi, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, sema nasi maana tunakusikia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Bwana ya 4 baada ya utatu. Neno linalotuongoza katika kalenda zetu na katika juma hili, iweni na huruma, iweni na huruma. Na neno ambalo tumesoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa 14 mpaka wa 17 ni habari za Yesu na utume na kazi ya kichungaji. Moja ya siku ambayo alikuwa akifanya huduma, alienda nyumbani kwa Petro. Na alipofika katika nyumba hii kulikuwa kuna shida ya mgonjwa, mama mkwewe Petro, mama wa mke wake, alikuwa mgonjwa, ana homa. Homa zilikuwepo hata wakati wa Yesu. Kwa hiyo alikuwa ana homa na akawa amelala hawezi, yuko kitandani kabisa, alikuwa amelala hawezi. Yesu akamwendea, akamgusa mkono, homa ikamwacha. Na baada ya homa kumwacha, ghafla akainuka akaanza kuwatumikia. Kwa maana ya kwamba Yesu na Petro na wale wanafunzi wengine, wanaume hawa walikuwa 13, wanaume 12 mitume na Yesu mwenyewe, wanaume 13. Na wanahitaji chakula. Can you imagine ugali wa watu 13 wanaume wanaotembea kwa mguu pori kwa pori, wanaume wa Injili. Kwa hiyo mama alipoinuka ghafla baada ya kupona, akaenda jikoni akaanza kuwatumikia kwa kuwatafutia chakula na kuwapikia chakula pale Kapernaumu. Na hapo ndipo walipoona baraka ya yule mama kupona, kwamba tukipona ni ili tutumike. Na homa ilipomwacha akawatumikia.
Kuna hoja kubwa sana hapo, kubwa sana ya kutumika baada ya kuponywa. Lakini pia Biblia inasema ndipo jioni ilipofika, Yesu wakamletea wengi wenye pepo, wagonjwa waliopoza na wenye shida mbalimbali, akawaponya magonjwa yao. Likatimia lile neno lililoandikwa na nabii Isaya, maana yeye ameuchukua udhaifu wetu na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wapendwa mabibi na mabwana, hapa katika teksti hii ambayo tumesoma katika kitabu hiki cha Mathayo, kuna mambo mengi yana mjadala mrefu pia wa kitheolojia, na mengine tunayaona sasa, na pengine nitaongea juu ya mambo mawili pengine hapa kwa ufupi tu, juu ya maisha ya Petro na historia ya Petro na familia ya Petro. Lakini pia nitazungumza juu ya afya na kazi, au afya na wajibu, afya na kazi. Na kwa nini tuna afya? Afya na kazi itakuwa ni hoja yangu ya pili. Lakini hoja yangu ya kwanza hapa, nataka kufanya angalau mafafanuzi, exegesis kidogo, kuangalia maisha ya Petro. Biblia inasema ya kwamba alienda nyumbani kwa Petro, Yesu akamkuta mkwewe Petro anaumwa, mgonjwa, ni mama wa mke wake, akamponya homa. Hoja ya kitheolojia hapa, mke wa Petro yuko wapi? Kwanza tunajua habari ya mitume. Tunamjua Petro kama kwenye historia ya kanisa kama first bishop, askofu wa kwanza wa kanisa aliyelisimamia kanisa. Na Yesu ndiye aliyemwambia, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu tunalijenga kanisa. Ukiangalia orodha ya Pope, orodha ya mapapa, papa wa kwanza ni Petro. Swali la msingi, Petro alioa? Ana mke wake? Jina la mke wake ni nani katika Biblia? Lakini pia ana watoto? Petro mtume, first pope, papa wa kwanza wa kanisa. Na tutaangalia kidogo hapa tuweze kujifunza mambo machache. Wapendwa mabibi na mabwana, mama mkwe wa Petro anatajwa katika Biblia, lakini mke wa Petro hatajwi na watoto wa Petro hawatajwi katika Biblia. Na ni nini basi maana hii ambayo tunapenda kufafanua asubuhi ya leo? Kuja kanisani ni pamoja na kujifunza Biblia. Kwa hiyo pengine nitaanza na Bible study kabla sijafundisha na kuhubiri. Nataka kufanya mafafanuzi kidogo ya kitheolojia, exegesis. Najua tunajifunza sana uchambuzi wa Biblia kwenye jumuiya, lakini tungependa angalau tupite darasani kidogo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Kwanza, nyumba hii ni nyumba ya nani? Nyumba hii ambayo Yesu alienda ni nyumba ya mama mkwe wa Petro. Mama mkwe wa Petro alijenga pwani ya Kapernaum beach ya ziwa Tiberia. Kwa neema ya Mungu, katika safari ya kuitembelea Israeli, nimefika kwenye nyumba hii sio mara moja. Nimefika hapo zaidi hata ya mara 10 sasa kwenye hii nyumba ya mama mkwe wa Petro. Iko pwani, ipo Kapernaum kabisa, pwani mwa ziwa Tiberia, mahali ambako Simon alikuwa akitoka na kwenda kuvua samaki. Nyumba ilikuwa bichi. Na watu wote wanaojenga bichi si watu dhaifu. Kiwanja cha bichi ni tofauti sana na unapokwenda kununua kiwanja kule Kibaha, Mlandizi au Charambe na mahali pengine. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni mama mwenye influence, lakini pia alikuwa ni mama mwenye fedha that time. Ile misingi ya nyumba imehifadhiwa pale na kanisa la Roman Catholic. Na nimeenda hapo kwenye hii nyumba ya huyu mama ambaye ni mama mkwe wa Petro. Na Yesu aliitumia hii nyumba mara nyingi kwa ajili ya chakula. Walikuja pale mara nyingi pamoja na wanafunzi wake, na huyu mama alikuwa akiwakirimu. Miongoni mwa wanawake pia waliohudumia huduma ya Yesu ya kichungaji ni pamoja na huyu mama.
Kama ambavyo wamama wengi wako mstari wa mbele kanisani kuhudumia kazi za kanisa na kuwahudumia wachungaji na kutoa sadaka. Wamama wangepiga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kanisa lisilokuwa na wanawake sijui kama linaweza kwenda. Kwa hiyo wamama wamekuwa mstari wa mbele sana katika kumtumikia Mungu, na mmoja wapo ni huyu mama ambaye ni mkwewe Petro. Nyumba hii ndio nyumba pekee ambayo wakati mwingine Yesu anapozunguka pamoja na nyumba ya akina ya Bethania, lakini alipokuwa Kapernaum alikuja hapa. Alipokwenda Bethania alienda kwa kina Marta na Mariamu na Lazaro. Ni nyumba mbili ambazo Yesu alitembelea, na kwa neema ya Mungu pia nimefika kwenye hizo nyumba. Sasa nyumba hii ni nyumba ya familia ya mama mkwe wa Petro. The question is, swali hapa la msingi, kama mama mkwe, kama hii nyumba ni ya mama mkwe na Petro alienda hapo, na hapa Biblia inasema Yesu alienda nyumbani kwa Petro. Petro alikuwa akiishi kwenye hii nyumba. Kimsingi Petro alikaa kwa mkwe wake, lakini mke wake mbona hatajwi? Kwa nini mke wake hapa hatajwi? Na kwa nini watoto wake hapa hawatajwi? Kwa hiyo kuna mambo machache ambayo ninapenda kuzungumza hapa. Wanawake wengi katika Biblia wametajwa. Tunajua kabisa mkewe Musa, mke wa Ibrahim ni Sara. Sara alipokufa Ibrahimu akaoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura. Tunamfahamu, anajulikana katika Biblia. Lakini mkewe Petro aliitwa nani? Na kwa nini hakutajwa katika Biblia? Anatajwa mkwewe, mama wa mke wake, na anatajwa kama mkwewe, lakini mke wake hapa hatajwi. Tunajua mke wa Isaka aliitwa Rebeka. Tunajua mke wa Yakobo aliitwa Lea na Raheli. Tunajua mke wa Musa aliitwa Sipora. Tunajua mke wa Daudi, mke wa Daudi, wanawake wa Daudi walikuwa 8, lakini miongoni mwao kulikuwa kuna Mikali binti Sauli, Bathsheba mama yake Suleimani pamoja na Abigaili. Lakini pengine unaweza ukaangalia pamoja nami kwenye Bible study hii, ukaangalia hiyo ndio orodha ya wake za Daudi. Pengine hamjui. Daudi alikuwa na wanawake 8 na masuria kadhaa wasiokuwa na idadi walikuwa hapo mbele ya safari. Lakini mke wake wa kwanza aliitwa Mikali, mke wa pili aliitwa Abigaili na utampata kwenye Biblia pale. Mke wa tatu aliitwa Ahinoam, lakini mke wa nne aliitwa Maaka, mke wa tano aliitwa Hagiti, mke wa sita aliitwa Abitali, mke wa saba aliitwa Egla, mke wa nane aliitwa Bathsheba, mama yake Solomon. Na Bathsheba ni yule mwanamke ambaye alikuwa mke ambaye Daudi alimchukua na mume wake akafia vitani. Ninyi mnafahamu sana habari ya historia ya Biblia. Na Biblia inasema baada ya Daudi alizaliwa Suleimani. Suleimani naye alikuwa na wanawake 700 wa ndoa na michepuko 300, kwa jumla buku. Lakini amerithi kutoka kwa baba yake. Kwa sababu Bathsheba alikuwa ni mke wa Uria na Daudi alimfanyia ukatili huyu mama, lakini pia alimchungulia akiwa anaoga dirishani. Alikuwa pia ni miongoni mwa wale wanaume wachabo. Kwa hiyo ni matatizo matupu. Kwa hiyo akazaa mtoto, mtoto akaja akaleta matatizo mengine ya kuoa wanawake huku nzima. Kwa hiyo unaweza ukaona tabia ambazo baba anakuwa nazo zinaendaga tu, hata kama wameandikwa kwenye Biblia huwa zinatembea kwenye kizazi. Na mimi sio hayo ambayo nimeitwa leo kufundisha. Lakini angalia kwamba tumejua wanawake wa watu wengi kwenye Biblia, lakini mkewe Petro ni nani? Kimsingi hakutajwa hata mara moja katika Biblia. Lakini maandiko na historia ya kanisa inazungumza juu ya mke wa Petro na watoto. Kwanza Petro alikuwa na mwanamke, alikuwa ameoa kweli, na kutokana na maandiko na historia ya maandiko tunapata kutoka kwa Church Father, baba wa kanisa aliyekuwa anaitwa Clement wa Alexandria.
Na Father Clement wa Alexandria anaandika katika historia, moja ya maandiko aliyoandika miaka 200 tu baada ya Kristo, anaandika na anakiri kuwa Petro alikuwa na mke na watoto watatu, na alipoitwa kuwa mtume mke wake alikuwa ameshakufa tayari. Kwa hiyo wakati ambako mama mkwe anatajwa, mkewe Petro alikuwa ameshakufa tayari. Wakati anakutana na Yesu, huyu dada alikuwa amekufa na alikuwa amemwachia watoto watatu. Kwa hiyo bibi alichukua jukumu la kumlea Petro pamoja na kuwalea wajukuu kwa huruma na kwa upendo, baada ya Petro kufiwa na mke wake na wajukuu kufiwa na mama yao. Kwa hiyo aliwalelea nyumbani kwake bichi ya Kapernaumu ya ziwa la Tiberia. Watoto hawa pia majina yao hayakutajwa, ila kwenye historia ya kanisa la Katoliki ametamkwa au ametajwa mtoto mmoja wa Petro aliyekuwa anaitwa Petronila. Binti yake alikuwa anaitwa Petronila, na ametangazwa kuwa mtakatifu Petronila kama binti wa damu wa Petro katika historia ya kanisa la Katoliki, lakini pia katika mitaguso mbalimbali. Kwa hiyo bila shaka Petro wakati anakutana na Yesu alikuwa ni mgane, mnasema eti mgane, Kiswahili kizuri. Alikuwa mgane. Tumezoea sana wajane wajane, lakini pia mwanaume aliyefiwa na mwanamke Kiswahili anaitwa mgane. Na inaonekana binti huyu alifariki na umri mdogo na watoto wake walikuwa wadogo. Kwa hiyo bibi aliwachukua nyumbani akaanza kuwalea na kuwatunza. Na Petro alipotembelea nyumbani pamoja na Yesu ndio akakuta watoto, bibi anaumwa na watoto wanamhitaji bibi yao, na wenyewe wanaume 13 wanataka ugali. Kwa hiyo Yesu kabidi afanye jambo linaloeleweka la haraka, aikemee homa ili angalau ugali uweze kupatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wakati Petro anaitwa alikuwa ana maumivu ya kufiwa na mke wake tayari, na alikuwa ana upweke. Watheolojia wengi wanasema ya kwamba Petro alipitia mapito haya ili moyo wake uandaliwe, awe na experience ya upweke, na ule upweke unaomsababisha abebe kusudi la kanisa. Tunaamini watu ambao wamepita kwenye mapito mbalimbali, wale watu wanafaa, kwa sababu hard time, wakati mgumu, unatengeneza watu hodari na shupavu. Kwa hiyo Petro alipitia wakati mgumu ili afanyike kuwa Petro kama lilivyo jina lake, aliitwa Simeon, lakini Petro ni mwamba. Ili uwe mwamba lazima upitie kwenye wakati mgumu, na Petro alipitia wakati huo wa kufiwa na mke wake, na bibi akawachukua watoto na wakawa wanalelewa nyumbani kwa huyu bibi. Kama ambavyo ilivyo Afrika, mara nyingi misiba ikitokea, watoto wanakaa kwa bibi. Biblia haionyeshi mahali pengine ambako Petro alioa baada ya huyu binti aliyefariki na kukaa nyumbani, watoto wake kukaa nyumbani kwa bibi. Sasa nataka kusema nini hapa asubuhi ya leo? Petro aliweza kulitumikia kusudi na kanisa la Mungu, lakini kwa gharama ya mauti ya utume. Wakati mwingine kuna mapito ambayo mtu anaweza akapitia, lakini katika kuandaliwa kwa jambo kubwa ambalo anategemea kulibeba katika maisha yake. Mara nyingi wakati mwingine unaweza ukalalamika, kwa nini haya yamenipata? Lakini ni kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anakuandaa. Na Petro aliandaliwa kwa sababu ya msiba wa mke wake. Lakini hapa ninataka kuzungumza kidogo angalau kwa uchache. Watu wachache walioko hapa ambao wamelelewa na bibi. Wapo, wala si kwamba msiba ulitokea baba akafa au mama akafa, lakini kuna watu tu automatic hapa wamelelewa na bibi. Maisha yao yamewahi kupita kwa bibi. Mikono yako imepitia kwa bibi, awe bibi mzaa baba, awe bibi mzaa mama. Na kama bado wapo, hata baada ya ibada hii tunapozungumza habari ya bibi huyu, ambaye tunazungumza juu ya huruma, kutenda huruma. Anasema iweni na huruma, huruma ile ambayo huyu bibi ameonyesha kwa Petro na akaonyesha kwa watoto wa Petro waliobaki. Bibi akaonyesha malezi, na Petro akaona nyumbani kwa bibi wa watoto wake ni kama nyumbani kwake. Kwa hiyo alikuwa anaweza kwenda, anawakaribisha na marafiki, na Yesu mwenyewe anaweza kwenda nyumbani kwa mkwewe, kwa bibi wa watoto wake. Huu ni upendo wa ajabu. Lakini nataka niwakumbushe ninyi ambao mmelelewa na bibi. Kuna ambao mmelelewa na bibi hapa na mmesahau kabisa namna ambavyo bibi alihangaika na wewe, kukupeleka shule, kukuamsha asubuhi, kukuogesha, kukutia moyo, kuzungumza na wewe. Tulikuwa Bagamoyo na tukapata testimony kwenye semina ya wanaume, mtu mmoja ambaye alianzisha biashara ya kuchoma, alianzisha biashara yake kwa mtaji wa shilingi 500 ambazo alipewa na bibi. Wale wanaume tulikuwa Bagamoyo, mnakumbuka? Yeah. Alipewa na bibi. Alisema ni bibi mzaa baba, bibi mzaa mama. Mzaa mama. Yeah, bibi mzaa mama. Na kwa kweli ndugu upande wa mama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bibi mzaa mama. Na akaenda kwa bibi mzaa mama akamweleza bibi shida. Yule bibi akatoa shilingi 500 akaitemea temea mate akampa. Akamwambia nenda mjukuu wangu, Mungu atakubariki. Akaenda akaanza biashara ya kuchoma mahindi Arusha. Anachoma mahindi pale Arusha, akachoma mahindi taratibu, akaenda ya ile 500 ikaongezeka, mara akaanza kuuza nguo, mara akaendelea mbele, mara akaendelea mbele. Leo ni bilionea, anamiliki viwanda vingi. Na hata ninapohubiri hapa yuko China kwenye mikataba mbalimbali ya viwanda, lakini kutoka kwa 500 ya bibi aliyompa ya kuchoma mahindi. Na hapa tulikuwa tunazungumza juu ya think big but start small. Namna gani unaweza ukaanza jambo kwenye maisha ya kwako. Na huyu alianza na shilingi 500 ambayo aliipata kwa bibi mzaa mama, alienda kwa bibi yake. Kwa hiyo kuna watu hapa hata bibi amelipa ada, bibi amekusomesha. Sijui kama hata mnakumbuka bibi. Wengine hata bibi amefariki, lakini sijajua hata kama una nafasi ukaelewa kama kaburi la bibi limejengewa, lakini pia unaweza kupata nafasi hata kukumbuka tu kwamba ulilelewa na bibi. Wale ambao wapo bado bibi yupo, na kuna bibi ambao alikulelea kijijini kwa shida na amekulelea akipika kwenye jiko la kuni, na mpaka kesho huyo bibi bado anaendelea kupika na jiko la kuni, na uko mjini unabadilisha magari umeyapaki hapo, na sisi unatusumbua kununua viwanja vya kuendelea kutafuta parking za magari huko nje. Ninaomba wale ambao bado mna bibi, kwanza nataka kuona maisha ya watu wachache ambao wanasema maisha yangu, hata kama hujakaa kwa bibi, lakini unasema maisha yangu yamewahi kuguswa na bibi. Hebu simama. Nione wale watu wachache ambao nataka kuona mabibi, kazi ya bibi, ujue bibi anaitwa bibi. Ya, wapo hapa ambao wamelelewa, wametunzwa, wamesomeshwa, maisha yenu yameguswa na bibi. Ninawaombea Mungu awabariki. Lakini kama bibi yupo, ukumbuke kabisa, angalau ukumbuke kitu cha kumsaidia bibi na cha kumtia moyo. Tumpigie Mungu makofi mengi kwa ajili ya malezi haya mazuri ambayo tumeyaona. Naomba tuketi. Mungu awabariki sana wale wa bibi ambao wamefanya kazi ya kulea na kutunza. Lakini mabibi na mabwana, tunazungumza juu ya afya na kazi. Yule mama alipoponywa aliinuka kaenda akatumika. Afya na kazi. Alipoponywa tu homa ikamwacha, akainuka na kuwatumikia. Sasa tunataka kuangalia mambo machache hapa. Kimsingi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mapema kabisa kwa kuanzishwa taifa hili na muasisi wa taifa hayati baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza wazi wazi maadui watatu wa taifa hili. Na yeye alitangaza adui wa kwanza ni maradhi na ujinga, adui wa pili Na umaskini, adui watatu. Haya ni maradhi, haya maradhi, homa ni miongoni mwa maradhi. Na hapo maradhi mengi, lakini yametamkwa kama maadui wa taifa. Kwa maana mtu anapoumwa anashindwa kuzalisha, anashindwa kufanya kazi. Na kwa sababu hiyo mwalimu aliyatangaza maradhi kama moja ya maadui wakubwa wa taifa hili. Lakini pia ujinga kama adui na umaskini kama adui. Haya mambo matatu ni msingi wa taifa hili. Na ni muhimu sana Watanzania wote wajue kila mara, wakumbuke juu ya maadui hawa watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Pengine hukujua maradhi yanavyoweza kusababisha kazi nyingi, uchumi, maisha ya watu yakasimama. Lakini wakati tulipopita kwenye COVID-19, mliona ninyi wenyewe dunia ilisimama. Dunia imepoteza mamilioni ya nafasi za kazi. Makampuni yameanguka maanguko makubwa. Kuna economic crisis na financial crisis worldwide kwa sababu ya hiyo pandemic tuliyopitia. Na pengine tulikuwa hatujajua maradhi yanayoweza kusababisha hata salamu, hata furaha, hata amani. Mimi nilikuwa nasimama hapa nahubiria watu wote wamevaa barakoa. Huwezi kuona mtu anatabasamu, huwezi kuiona sura ya mtu. Tupo kama madaktari wako chumba cha upasuaji, tena upasuaji wa magonjwa yanayoambukiza kama kimeta. Watu wote, kanisa zima, kwaya zikija kuimba hapa zimevaa barakoa. Naweza kuona kwa mara ya kwanza niliona ubatizo, wachungaji na baadhi ya mapadri wanabatiza, unabatiza non-touch technique, yani usiguse kwa mkono wako ukambatiza mtoto, pengine mikono yako ikaleta maambukizi kwa mtoto. Kwa hiyo kulikuwa kuna majagi, unabatiza na jagi au unabatiza na kikombe, unamimina maji juu ya kichwa cha mtoto. Tulifika mahali sakramenti ya meza ya Bwana, tulienda huko Ulaya, zimefungashwa, ziko kwenye package, mchungaji wala padri agusi vile vitu ambavyo ni vitakatifu. Tulipitia hapo kwa sababu ya maradhi. Na maradhi haya yamesababisha dunia kusimama kwa kiwango cha hali ya juu sana, kwa kiwango kikubwa sana. Na maradhi haya ni maradhi ambayo yamekuwepo tokea wakati wa Yesu. Kwa hapa nitazungumza juu ya afya na kazi. Mungu anakupa afya. Na miongoni mwa maombi nitakayoomba leo, ninakuombea Mungu akusaidie, akupe afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina, mpigie Bwana makofi mengi. Tunaweza kuzalisha, tunaweza kusoma tukamaliza degree zetu na masters zake na PhD. Tunaweza kwenda eneo moja mpaka jingine kama tuna afya. Na ni lazima tuzingatie sana afya ili tuweze kutumika. Na kuna watu ambao wamelala kitandani hata ninapohubiri leo hivi. Lakini kwa sababu neno la Mungu ni hai, Biblia inasema kwa kinywa cha nabii Isaya, kwa maana kwa kupigwa kwake tumepona, na yeye alichukua udhaifu wetu. Ni maombi yangu leo ninapoomba hapa, kuna mtu ambaye ugonjwa wake unajulikana kama huyu mama alikuwa anajulikana homa, amepimwa na madaktari na amejulikana ana homa. Na ninataka niseme ugonjwa uliothibitishwa na madaktari ndani yako, ninakuombea kwa neema ya Kristo, Mungu alete uponyaji katika maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwanza kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuyaangalie. Hapa kuna mkanganyiko mkubwa, na pengine hii ndiyo homa ambayo ipo ulimwenguni kote. Tunapozungumza juu ya uponyaji na maombi ya uponyaji, Yesu aliponya huyu mama, akawaponya na watu wengine waliokuja hapo, walioletwa wakiwa wamelala, wakiwa wamepooza, na wengine walikuwa wana mapepo, wakapona. Huo ni muujiza na ni uponyaji.
Na Yesu Kristo mwenyewe kama Mwokozi wa ulimwengu aliwaonea huruma wale ambao walikuwa wanateswa, wana mateso na wana huzuni. Lakini pia leo tunapozungumza juu ya maombi, na sina shida juu ya maombi, na hata leo nitawaombea, na ninajua Mungu anayejibu maombi atakujibu. Kwa maana madaktari wanatibu, lakini Mungu anaponya. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Nataka niseme Yesu Mwokozi aliposimama akamponya mama mkwe wa Petro, yule mama aliinuka akaanza kuwatumikia. Vitu vilivyokuwa haviendi vikaanza kwenda. Aliponywa akatumika. Na mimi ninakuombea Mungu akusaidie. Nilitembelea kanisa kubwa sana kule Marekani, na tulikuwa Minnesota, Minneapolis bila shaka, na tukapewa ushuhuda wa huyu mtu ambaye alitumika kwenye hili kanisa. Kuna wakati alipata kansa, na kansa ikawa imevuka kabisa, imeenda kwenye stage 4, stage 5, na alikuwa ni kansa ya koo, na yeye alikuwa mhubiri. Nasema alichoka akakata tamaa kabisa, akaona sasa kazi ya injili siwezi kuendelea nayo. Yule baba alienda kwa Morris Cerullo, na akafika kwa Morris akamwambia, mimi ninaona siwezi kuendelea na injili kwa sababu nimepata kansa ya koo. Morris akamwambia, kwa maneno haya, kwa kuwa mkwewe Petro aliponywa ili atumike, na wewe ninakutangazia upone ili utumike. Alikuwa ameshafikia kwenye stage ambaye ameshaandika wili, ameshamaliza kila, lakini tulipofika stili yule jamaa, yule ndugu anaishi mpaka leo. Kutoka Marekani ilikuwa mwaka juzi tulipotembelea Columbus, Ohio, tulipotembelea huko Minnesota, Minneapolis, tulikuta hilo kanisa, na alikuwa ana umri wa miaka 75. Tangu alipona, aliugua akiwa na miaka 40 hiyo kansa. Baada ya hapo alikuwa ameshafikia miaka 75. Kwa hiyo alishaishi miaka mingine 35 na bado anaendelea na kutumika, na mpaka leo ni mhubiri na mchungaji na anatumika, na kanisa lake ni kubwa sana, linaingia maelfu kule Marekani. Kwa nini? Alipona ili atumike. Ninakuombea upone ili utumike kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Upone ili utumike. Kitu ambacho Mungu anakitaka ukifanye kwenye maisha ya kwako, upone ili utumike. Hiyo pressure upone ili utumike. Hicho kisukari upone ili utumike. Hayo magonjwa ya mapafu upone ili uweze kutumika. Bwana asifiwe. Afya na kazi. Wapo wengine waliokuwa wamepooza, wamelala miaka 38. Wapo wengine walikuwa na kansa ya miaka 12 wakati wa Yesu. Yule mwanamke akagusa tu pindo la vazi la Yesu na akapona. Upone ili utumike. Wapendwa mabibi na mabwana, maradhi ni moja ya adui aliyetangazwa mapema kabisa katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muasisi wetu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba Askofu Dr. Stefano Moshi mapema kabisa akaisaidia serikali kupambana na adui, kanisa la Kiinjili la Kiluteri, kuwa na maono ya kujenga hospitali kubwa ya KCMC ambayo nilizungumzia sana juzi. Hebu ninaomba utuwekee ile picha ya Mwalimu Nyerere pale na uzinduzi wa hospitali. Hospitali ile imefunguliwa tarehe 6 mwezi wa 3 1971. Mhashamu Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi alipiga magoti akaomba hospitali kubwa ya rufaa yenye vifaa vya upasuaji, hospitali kubwa kabisa mwaka 1971, kabla hata sijazaliwa. Hii hospitali ilikuwa ni moja ya kupambana na maradhi ili mtu awe na afya kisha afanye kazi. Hiyo ilikuwa ni jitihada ya kimisionari ya kanisa.
Na unaona Mwalimu Nyerere pale alivyokuwa na furaha, kwa sababu adui mmojawapo ambaye ni maradhi anaondolewa. Ametoka Dar es Salaam, hapo ni KCMC, kutoka Dar es Salaam mpaka Kilimanjaro, anaenda kwa ajili ya kuhakikisha kwenda kutangaza kufungua hospitali hii, kwa sababu adui mmoja ambaye ni maradhi, silaha yake imepatikana pale KCMC. Serikali na kanisa walishirikiana kwa pamoja sana juu ya kuhakikisha afya za waumini. Kanisani ni waumini, nje ni raia wapiga kura wanaoiweka serikali madarakani. Na serikali na kanisa walishirikiana tangu awali kufanya kazi hiyo kubwa. Aibu, aibu, aibu ninayoiona leo, kama mawazo haya ya hospitali mwaka wa 71, kanisa la Kiinjili la Kiluteri lina hospitali kubwa ya rufaa, na serikali wameonyesha bidii, na baba askofu alikwenda kupiga magoti kwenye jiwe, kwenye mwamba, akaomba, Mungu nisaidie niweze kuleta maono haya ya hospitali, akizungumza juu ya tiba na utafiti. Sasa aibu ninayoiona leo ni kuona watu Waluteri wanaenda kwanza wanauziwa maji. Yaani muasisi wa kanisa hili amepiga magoti kwenye mwamba mpaka ule mwamba lile jiwe likageuka kuwa hospitali. Mtu mmoja akanitania kwenye mtandao akaniambia, mchungaji, huyo askofu alikuwa na maono. Maanake kama sio maono angelikutana na jiwe na yeye ana mpango wa kujenga hospitali, angeona kokoto. Si unajua Waswahili, kutana na jiwe halafu unaona kokoto lori moja tayari. Lakini alipokutana na hili jiwe, na sijui kama ile jiwe linaweza kuonekana, ilikuwa ni jiwe kisawasawa, lakini alipokutana na jiwe aliona ni mahali sahihi pa yeye kupiga magoti na kuomba Mungu ageuze lile jiwe liwe hospitali. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye akiona jiwe anaona kokoto, lakini bishop alipoona jiwe aliona hospitali ya rufaa. Piga makofi anayeeleweka ya shangwe. Macho ni yale yale, unaona? Hapa Dar es Salaam ukakutana na hili jiwe pale, kokoto ngapi pale, unaona lori ngapi za kokoto? Yaani ngoma ikiangalia jiwe unaona kabisa hizi kokoto. Lakini alipoangalia jiwe aliona hospitali ya rufaa. Ndivyo walivyo watu wenye maono. Unachokiona wewe tofauti na anachokiona mwingine. Haleluya. Sasa katika mwamba huu na katika jiwe hili bishop amepiga magoti akaomba na hospitali ikatokea. Lakini la ajabu leo kuna waumini wa kanisa la Kiluteri wanaenda kwenye maombi kutafuta uponyaji na anauziwa maji. Na maji yanauzwa mpaka maji semitrela 2, semitrela 3 zinaisha. Bishop wako alipiga magoti akaomba kwenye jiwe patoke hospitali. Wewe unakwenda kupewa maji na chupa miaka mingi, mwaka 71. Leo unakwenda kwa maombi kwa mtumishi wa Mungu anaitwa fulani na fulani na fulani na fulani. Unakwenda pale unapewa maji kwa kuuziwa maji. Alafu wengine mnauziwa chumvi, wengine mnauziwa mafuta, wengine mnauziwa udongo, wengine mnatuma mkachukue kucha, pelekee mtumishi wa Mungu kucha. Wengine mnaambiwa mpeleke nywele kwenye maombi ili mpone. Yaani ukiangalia, hebu weka hiyo picha ya Mwalimu Nyerere. Yaani ukimuinua mwalimu akatoka akaja na ukamleta Dr. Stefano Moshi, wale wawili pale wote ni hayati, wamefariki, hawapo. Ukawafufua alafu ukaonyesha Wakristo wao na wananchi wao na raia. Kwa Mwalimu Nyerere raia, kwa askofu waumini, wamebeba chupa za maji.
Unaona ile crew pale? Unaona ile cream iliyoko pale? Tinka. Alafu ukutane na mama kwenye pochi yake ana udongo. Mwaka wa 71, 2024, ni miaka inaenda 60, 50 na ngapi sijui. 50 na kitu. Miaka 50 na kitu baadaye kuna watu ambao kwenye pochi, yani ukienda airport utaona maajabu. Wakati wa kucheck in kwenye pochi za kina mama kuna udongo, kuna chumvi, kuna mafuta, kuna maji. Utafikiri anakwenda kuunga maharage huko mbele ya safari anakoelekea. Lakini kimsingi mnatoka wapi na mnakwenda wapi? Hii ndio nchi na hili ndio kanisa ile unayoiona pale. Ndio misingi ya nchi na misingi ya kanisa. Lakini si hivyo tu, kuna imani nyingine za maombi ya ajabu. Na mwingine anasimama hapa anashuhudia, anasema nikachukua dawa nikatupa dawa. Baba mmoja alifariki, sitaki nimtaje, rafiki yangu sana, miaka 7 imepita au 10 sasa. Alikuwa mgonjwa wa sukari na pressure. Mke wake akaenda kwa muombaji mmoja na kanisa hilo haliamini dawa wala hospitali. Akaombewa kule, akaambiwa akachukue zile dawa ndani zote za pressure na sukari, tupa huko nje. Amepona kwa jina la Yesu. Kwa hiyo akaenda akachukua zile dawa akazirusha nje ya ukuta. Pressure ikapanda ya yule baba usiku. Anatafuta dawa, anatafuta dawa. Alikuwa na pressure, alikuwa na sukari, alikuwa na asthma. Na vyote vikareact usiku ule. Tafuta dawa zake. Anamwambia utapona kwa jina la Yesu. Nakwambia hutakufa. Nabii ameniambia, mtume ameniambia, wewe nimezitupa zile dawa kule mgombani. Yule baba asubuhi aliamka amekufa tayari. Unajiuliza, hawa ni waumini wetu kweli hawa? Hawa ni Waluteri kweli? Afya na kazi, ambao hawataki kwenda hospitali. Yaani bishop amepiga magoti mwaka wa 71 anafungua hospitali. Wewe unaambiwa na nabii, hajasoma theolojia popote, ameamka tu asubuhi anasema, ana utabiri kwamba huna haja ya kumeza dawa, huna haja ya kwenda hospitali. Na lazima kwenye pulpit zote, nafikiri kwenye mimbari zote, tunapozungumza juu ya uponyaji ambao Yesu aliuweka, Mungu anaponya, anaweza kukuponya hivi kwa maombi, lakini pia Mungu anaponya kupitia tiba na dawa. Lazima uelewe. Na anatumia mikono ya madaktari na wataalamu. Wapo watu ambao wameenda, figo zilishafeli, lakini wameenda wamebadilishiwa figo, wanaishi. Wapo watu wamefanyiwa operation ya vitu mbalimbali kwenye miili yao na wanaishi. Lakini sio lazima uamini juu ya maji, juu ya udongo, juu ya mafuta na kukataa kabisa kwenda hospitali. Na kwa bahati mbaya hiyo imani ya kutokwenda hospitali sasa ni kubwa sana kwa watu walio wengi. Juzi, wiki hii tu amekuja mama mmoja amepata referral kutoka Tanga. Amekuja hapo hospitali ya taifa Muhimbili. Katoroka chap. Kaja kwenye maombi hapa Morning Glory. Tena ananiita mchungaji, ajua hata mchungaji, ananiita nabii. Hebu nitabirie. Hivi niende kwenye hii operation au niache? Asubuhi kwenye this week kwenye Morning Glory. Nikamwambia umejuaje? Akasema mimi nafuatiliaga kwenye mitandao ili kanisa nikaligugo, nikasema nije mpaka hapa, nimekuja na Uber, naomba tu unihakikishie ninapingana na roho ya mauti, niende kwenye operation au nisiende? Nikamwambia umeshatoka Tanga una appointment na professor ni operation ya nini? Mfuko wa nyongo. Nikamwambia mbona ni operation ya kawaida? Nikamwambia kwanza piga magoti, nikamuombea, nikamaliza, nikamfanyia counseling. Uende hospitali haraka. Na ukifika na kuandikia umtafute daktari huyu, ni ndugu yetu, ni muumini mwenzetu, yuko pale Muhimbili, anihakikishie kwamba umefika hospitali. Akaniambia kwa hiyo niende kwenye operation? Nikamwambia kabisa. Una hakika sitakufa? Nikamwambia hutakufa, utaishi kwa jina la Yesu Kristo, nenda kwa amani. Nikamwambia operation ni ya saa ngapi?
Ananiambia, alikuja hapa asubuhi, ananiambia operation inafanyika, nimepangiwa saa 9. Yaani hivyo. Nikamwambia saa hizi, ananiambia saa hizi nimeshachelewa lakini nitakimbia maana kuna vipimo vya kuclear na kuwepo pale, lakini nilisema hapana. Nikasikia ndani yangu kuna mapambano. Sasa nikamwambia ninaomba uende, nikampa namba za simu za WPO, namba za World Prayers Online ambazo tunawaombea watu wakiwa mahospitalini, unaweza ukapiga simu kule. Nikamwambia huna tena haja ya kuja hapa, wewe endelea kukaa pale. Kwa hiyo akawa anapiga simu, ndio naingia, nikamwambia haya wewe nenda. Kaenda akafanyiwa upasuaji na akapona. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi mengi yanayoeleweka. Mwingine alikuja, mtoto amekaa hivi, amepimwa mtoto yuko hivi. Wakina mama si mnajua? Mtoto amekaa hivi. Na anaambiwa anapaswa kufanyiwa operation kwa sababu mtoto amekaa vibaya. Lakini ana imani huko alikolishwa maimani matango mwitu. Sema hapana, Mungu alisema na mimi nitajifungua salama. Hey. Sasa wamepishana, bahati nzuri akamwambia unamwamini nani mtumishi yupo unamwamini? Anasema sijawahi kukutana naye lakini namwamini mchungaji Kimaro. Wale madaktari wakanipigia simu. Kaambia hebu ongea na muumini wako. Anasema anaamini. Anakuamini. Lakini hataki operation. Kaambia wewe usiniaibishe. Sisi ni wamiliki wa KCMC. Operation tunazifanya. Nikazungumza naye, nikamtia moyo, nikamwambia kubali, mtoto amekaa vibaya na tangu umebembelezwa masaa mengi, naomba ukubali. Basi baadaye akakubali. Akasema kama mchungaji umesema niombee sasa. Nikamwombea. Nikamwombea, akaenda kwa imani, kaenda akafanyiwa upasuaji. Mwingine alikataa kwenda India kabisa. Amepewa ufadhili na serikali na alikuwa anafanya kazi na taasisi kubwa tu. Amepewa ufadhili, amekamilisha kila kitu, nenda India, hataki. Roho hajaniambia. Jamani, kwenda India nako ni roho akwambie. Ukiwa na tiketi na passport na hela, unangoja nini? Mpaka hapo Mungu amefungua milango. Ndugu zake wakamleta. Akasema mchungaji anakataa katu katu. Nikamwombea, nikazungumza naye. Akaniambia sawa mchungaji, mimi nimekubali. Kumbe amenidanganya. Alipofika nyumbani akaniambia mkome, siendi popote. Akakaa, akakaa miezi mingine 7 ikapita. Akarudiwa tena. Kumbe ni kansa ilikuwa inaenda kidogo kidogo. Akaja, nikamwambia hivi wewe ni msomi dada yangu, umesoma, una masters degree 3 za Uingereza. Hivi wewe ni mtu wa kuogopa kwenda hospitali? Unajua nilitoka kwa nabii fulani, nilipoondoka pale kwenda kwa nabii fulani, si nilikwenda kwa mtumishi fulani, wakaniambia, nikamwambia no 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 no. Nikamlazimisha aende. But it was too late. Alifia India. Hakurudi. Fika pale ameshaoza kila mahali, mapafu yote na kila kitu kimeoza ndani yake. Na angeweza kwenda mapema na akafanywa upasuaji. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani alimwambia Yesu, jitupe kutoka kwenye mnara huu, maana imeandikwa atakuagizia malaika watakao kubeba, wala mguu wako hautajikwaa kwenye jiwe. Lakini Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa kuna watu ambao wanamjaribu Mungu, hawataki tiba. Lakini pia wakati huu wa kutolewa unabii, utabiri, na kuna watu ambao wanapenda kutabiriwa, na sishangai utabiri kwa sababu ni kizazi kilichotoka kwa waganga wa kienyeji. Unajua hichi kizazi tulichonacho cha Ukristo ni wale wapagani ambao wamebatizwa wakitoka kwenye mahirizi. Kwa hiyo watu wana mabusta yao meusi. Kwa hiyo wangependa sana wapatepate vitu kanisani vya kubusti busti, yani mtu akija awe na kitu, yani asiondoke kwenye maombi bila kitu. Kimpa mtu kachupa, anaamini ile roho ya bibi yake siko ndani ya ugoro na roho ya ushirikina. Kwa hiyo anaamini. Lakini nazungumza juu ya utabiri chonganishi, yani wakati watu wanapokwenda kutafuta uponyaji huko kwenye huduma mbalimbali, wanapata utabiri chonganishi, kuambiwa ugonjwa huu Mume wako anataka kukutoa kafara. Hizo kesi hapa tunazo nyingi mno na ndoa nyingi zimevunjika. Tabiri chonganishi. Mimi ninashukuru wakati mwingine nasikia jeshi la polisi wakiwashika waganga wa kienyeji wachache akasema ramli chonganishi. Jeshi la polisi wana lugha naipenda. Sema ramli chonganishi. Mimi nafikiri lazima pia waangalie na kufikiri juu ya tabiri chonganishi. Mama mmoja ana mtoto mmoja wa pekee. Miaka kadhaa imepita, kama miaka 10 hivi au 12. Alikuwa na mtoto mmoja wa pekee. Amemsomesha kwa shida kubwa. Anaambia mchungaji, nilikuwa napasua kuni, nabeba majani, naenda kuuza, naenda maporini, na kuja mjini, na kuja kuuza kuni niweze kumsomesha mwanangu wa pekee. Baba yake alifariki akaniachia huyo mtoto. Nimemlea kwa shida. Mungu akamsaidia. Amesoma, ana degree 3. Ni msomi. Lakini Mungu amenijalia akaoa. Nikamhangaika, nikamwandalia harusi nzuri, akaoa. Kitu cha ajabu, amepata watoto 3. Na kabila la huyu mama anakotokea ni Mchaga. Wale binti akijifungua, mama mkwe anakuja kuhamia nyumbani kumpikia mwali. Ni tabia ya kwetu. Lakini huyu mwali ana nabii wake, amemwambia mama mkwe wako mchawi mkubwa, akifika atampandikizia mtoto roho ya kichawi angali mchanga. Kwa hiyo mama anafika na vikapu vyake hivi, ametoka Moshi na ndizi na maziwa na nini, anafika mwali anahama nyumba, anakwenda kukaa kwenye apartment na kikapu chake kiko hapo. Aha. Unajua jamani, hamjajuaga hizi tabiri chonganishi. Ni nabii amesema. Leo huyu binti amekuta nyumba Masaki, magari yamepaki hapo nje, magari ya kumechisha na pochi na viatu. Hajui kuna bibi aliyetembea miguu ikapasuka. Na nyie wanawake mna msemo, mnasema mkiona mwanaume yoyote aliyefanikiwa kuna mwanamke nyuma yake. Wengine mnafikiriaga ni ninyi wanawake mlioolewa, sio ninyi, ni mama zao. Hayo makofi hayatoshi, piga anayeeleweka. Akina mama Mari na mama Kitutu ndio wamepiga vigelegele, lakini hawa wanawake wa rika langu hawa hawataki hiyo habari. Wanataka waambie nyuma yake wewe ndio, sio wewe, mama yake mzazi yuko nyuma yake. Ndiye aliyekuwa anampeleka shule kwa bakora, ndiye aliyekuwa anamhangaikia, ndiye aliyehangaika. Pigie Mungu makofi mengi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo katika huo msemo kwamba ukimuona mwanaume ana nguvu nyuma yake kuna mwanamke, kama umeolewa na mwanaume mwenye nguvu jiulize, ni mimi au mama yake au bibi yake, si ndio? Kuna wengine wala si tu mama, bibi behind huko nyuma alikuwa ana push hiyo ngoma itoke na imetoka. Sasa na huyu anayekimbia mama mkwe akaenda kwenye apartment, naye utasema haya wanaume waliofanikiwa kuna mwanamke nyuma yake atoke, naye atoke huyu. Oi, hamna kitu nyuma yake, anapoda tu, hamna kitu yoyote. Huwezi kunishawishi bado. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Anapoda na mashaka mazito. Yaani anapoda na mashaka kibao kwenye maisha yake. Lakini amehamia kwenye apartment. Kwa nini? Nabii amesema bibi akifika ata inject uchawi. Yaani ata insert uchawi kwenye ziwa wakati anakupikia hicho chakula. Ni chakula cha kitambiko. Jamani, na yule mama akabeba kikapu chake. Akaja nacho kanisani kule Kariakoo. Yowe! Na mimi ninajua ni Mchaga, najua. Nikamwambia mama, Nini? Akaniambia, mjukuu, niliona wa kwanza nikavumilia, nikaona wa pili nikavumilia, na huyu wa tatu hapana mchungaji. Ote mlisi ngakuterewa, ote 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 ngawabyomo lanye, ote lanye ngawabyomo, ote njoka ikununde unyilanye mlisi oko. Hey! Tumbo la uzazi linauma mno. Sasa mimi najiuliza, huyo anayekimbiza mtoto wake kwenye apartment anamkimbiza mtoto, hajui kwamba na mtoto wake kesho naye ataoa. Je, malipo sio hapa hapa duniani? Unamchukia mama mkwe. Petro alikwenda kuhamia kwa mkwewe. Petro alikuwa anakaa kwa mama mkwe, mama wa mke wake, analea watoto, friendly family, mpaka Yesu akakaribishwa kwa mkwewe Petro, na imeandikwa kwenye Biblia, kwa mkwewe Petro. Sasa yule mama akaniambia, hapana, sintarudi tena, sintarudi tena. Anaongea Kichaga, anasema ngeka njuye sena Dar es Salaam, sitaka nirudi tena kwenye mji huu. Alafu akaniachia kile kikapu, akaniambia hicho kikapu nimekuachia. Nikamwambia sasa nitapeleka wapi kikapu? Unajua kikapu hicho cha uzazi, mama Kishimbo, unajua nkikunja. Yaani ni kitu ambacho kule kwetu kuna makweme humo ndani ya mzazi, kuna maziwa yale yanatoka kule uchagani. Yaani kuna vitu vya ambavyo ni vitu vya msingi. Amenunua mpaka na kipikicho cha kupikicha. Alafu anasema nataka nikuachie. Naambia uniachie hapa, nitapeleka wapi? Ananiambia nipeleke wapi? Amehamia apartment. Nikamwambia na mume wake yuko wapi? Anasema mume wake bahati nzuri anafanya kazi Umoja wa Mataifa na hayuko hapa. Ameenda kwenye semina, yuko nje. Mama yule analia tu. Nikamwambia sasa ukilia hivi huyo mtoto wako atarudi kweli? Atarudi akufikie mama. Machozi haya. Kaniambia mchungaji, nimeshindwa, nimechoka na nimekata tamaa. Nikamwambia basi labda nipige simu nizungumze naye. Nikamtafuta nikapiga simu. Akaniambia hapana hapana hapana, huyo ni mchawi kabisa mchungaji, ni mchawi, ni mchawi. Nikamwambia unathubutu kusema nini? Kwa mapito haya huyu mama amepita. Leo anazunguka huku sokoni. Nikamwambia hapana, haitatokea. Haiwezi kutokea. Lazima uwe na discipline ya kumheshimu tu. Huyu ni mama. Huyu ni mama. Kwa hiyo tukalumbana kwenye simu, lakini alikataa katu katu. Kwa nini? Kuna nabii amemwambia na ametolea na sadaka. Niliambiwa nitoe na sadaka ya gharama. Nikamwambia umetoa sadaka gani dada? Gari ya nabii. So. Hivi nyewe Waluteri mbona hata mjagi na gari jamani? Mnakuja nayo na kuondoka nayo tu. Mwe mnaleta gari nyingine mmeacha hapa kanisa. Ametoa na gari. Wakati anakwenda kujifungua, nabii alimwambia mpelekee gari. Na hiyo gari ametoa tena ni kesi nyingine. Mume wake ana habari. Mume wake yuko nje, ameenda kikazi, yeye ametoa gari miaka 12 iliyopita. Kwa yule mama aliondoka akiwa analia sana. Basi. Lakini haikubakia vizuri. Yule kijana alirudi baadaye, nikamtafuta, nikazungumza naye, nikamtia moyo. Nikamwambia nenda kamuone mama, uzungumze naye. Mama akaniambia hata sisikii. Nasikia hata kumchukia mtoto wangu wa kiume. Lakini Mungu alitusaidia kumpatanisha yule mtoto wa kiume na bibi, lakini kuwapatanisha wale wajukuu baadaye na bibi. Lakini yule binti alibaki kwa msimamo wa imani yake, piga ua garagaza, siwezi kurudi nyuma, huyo ni mchawi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na machozi ni mabaya mno, na hasa machozi ya msononeko wa uchungu kwa mzazi ni mabaya mno.
Kwa hiyo hizi tabiri chonganishi zimeleta shida nyingi tu na zimeleta laana kubwa tu. Yule mama alitamka akasema, hivi vitu anavyoviona leo hataviona tena. Hivyo tu, si macho yake ameona hivi vitu ambavyo nimevitafuta, yeye hataviona tena. Miaka miwili nafikiri, mtoto akiwa na miaka 2 au 3, alipokuwa anapika jikoni, kwenye jiko nyumba yao, gesi lilipuka na alipata shida ya macho. Hakuona tena. Aliishi hivyo na maunabii yake na vitu kama hivyo. Hakuishia mahali pazuri, niseme tu kimsingi. Sipendi kuongea sana, lakini hakuishia mahali pazuri. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini? Nataka niseme Yesu aliponya, amani ikawepo. Kwa hiyo ningetamani kuona maombi ya uponyaji yatokee na amani ibaki kwenye familia. Hicho ndicho ambacho nazungumza hapa. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Yaani uponyaji uwepo, lakini na amani ibaki kwenye familia. Watu wasikie kutoa ushuhuda, wajisikie kuwa na furaha, lakini sio kuambiwa huyu ni Freemason, huyu anataka kutoa kafara, huyu anataka kufanya hiki, nyumba hii sio kabisa. Akikusalimia usimpe mkono. Yaani unajua kuna maombi mengine unaenda mpaka unajiuliza, hivi ni uganga wa kienyeji au ni maombi gani haya? Ya masharti. Usiongee na dada yako, dada yako anakuonea wivu. Usizungumze na dada yako, mtoto wako asiende kwa nani, sijui huyu asiende huku, sijui hawa wasisalimiane, sijui hawa. Lakini uponyaji wa Yesu ulileta amani katika familia. Na hii ndio homa. Homa ya dunia leo ni hayo maunabii yanayotolewa na mautabiri yanayochonganisha familia. Hivi kuna watu ambao hawaonani, dada na mdogo wake, mtu na mdogo wake hawaonani, kaka mtu na ndugu yake hawaonani, kwenye familia hawaonani, wametabiriana matabirio mbalimbali, wamekutana huko kwenye maombi, na kinachowapeleka ni maombi na si vitu vingine, ama mapambano yale yale matatu: maradhi, umaskini na ujinga. Na sasa nikiangalia huu ujinga, nchi imepata uhuru miaka 60 iliyopita, lakini bado ujinga kwenye mioyo ya watu kwa kisingizio cha imani. Hayo tunayoyasikia kwenye masikio yetu ni mambo yanayowasha kwa ajili ya tunaposema afya na kazi. Mungu amekupa afya. Mungu amekupa uwezo wa kufanya kazi. Fanya kazi, Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Huna haja ya kwenda kwenye imani chonganishi, ramli chonganishi, kutafuta maroho ya kichawi na masumbufu yanayosumbua maisha yetu. Mungu yuko hapa pamoja nasi leo katika ibada hii. Na ninajua kwa hakika kuna watu ambao wana vision kubwa, lakini wanahisi kushambuliwa na magonjwa katika ndoto walionayo. Kuna utumishi unaopaswa kutumikia. Kuna mahali ambako Mungu anapenda kukupeleka zaidi kiroho, kihuduma, kwenye karama, kwenye kipawa. Na unafika mahali unaona vita vya afya kwenye maisha ya kwako. Biblia inasema yule mama akapona kisha akatumika. Na mimi ninakuombea Mungu akuponye kisha ukatumike. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pengine una mume ambaye ndiye ambaye huko nyumbani ndio mbeba riziki. Mume, na shetani ameshaenda kuweka maradhi yameorodheshwa pale. Una mke ambaye ndio mbeba riziki, shetani ameshaenda kuweka magonjwa kwenye mwili wake. Una dada, una kaka, una mama, una baba ambaye ndiye mbeba riziki, na shetani ameshaenda kuingiza magonjwa ndani yake. Yule Yesu aliyemponya yule mwanamke akatumika, ninakuombea akaponye nyumbani kwenu, akaponye watu wa nyumba yako, akaponye maisha yako, na kisha ukatumike. Sema amina. Halafu mpigie Bwana makofi mengi, pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wala sizungumzi kirefu sana, wala sitatumia nguvu kubwa sana, kwa sababu si mimi ninayeponya, ni lile neno lililoandikwa, yeye ameuchukua udhaifu wetu na ametuponya magonjwa yake yetu yote, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Katika Zaburi tumesoma hata kama tumetenda dhambi stahilio mauti, yeye amesema ni Mungu anayerehemu, ni Mungu mwenye huruma, anasamehe uovu na kuachilia dhambi. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ambavyo Mungu ameutenga uovu wetu na kuiondoa dhambi yetu, na hatutakutana nayo tena milele. Na ikiwa kuna dhambi tuliyofanya iliyobeba mauti, hiyo mauti imeondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo hukumu ya mauti na mshahara wa mauti ukaondolewe katika maisha ya watu wa Mungu. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini tumekwisha kutangaza msamaha wa dhambi katika ibada hii, na kwa hiyo na mshahara wake umeondolewa ambao ni mauti katika maisha ya watu wa Mungu. Mungu awape neema na baraka na afya njema. Kuna rafiki yangu ninamuona anavyojituma katika ibada, lakini pia anavyosimama katika neema ya kumtumikia Mungu kwa sadaka na kwa dhabihu. Wala simuombeagi kitu kingine, na sijui kama hata anajua kwa nini kila mara namtamkia. Huwa nikimwambia kila mara, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akupe afya. Si tu maisha marefu ulale kitandani, maisha marefu yenye afya. Mungu akupe maisha marefu yenye furaha. Mungu akupe maisha marefu yenye afya tele kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye mishipa. Wakati mwingine namtamkiaga mpaka na idadi ya miaka. Namwambia Mungu akupe kuishi miaka 120 kama ya Musa. Biblia inasema jicho la Musa halikupofuka wala mfupa wake haukutenguka. Wala jicho lake halikupofuka wala mfupa wake haukutenguka. Musa alikuwa anaona, Musa alikuwa na mifupa miaka 120. Ninawaombea watu wenye maono, Mungu awape maisha marefu, miaka 120 ya afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Sasa nina mama mmoja alifika ofisini kwetu. Tena hata nilikuwa sijawa mchungaji, miaka mingi sana, miaka mingi sana, nikiwa mwinjilisti, miaka mingi, inaenda miaka 20 na kitu. Akaniambia, alipofika akaniambia, nimeishi na HIV, huu ni mwaka wa 20 sijui na tatu ilikuwa, wale waathirika wa mwanzoni kabisa, miaka hiyo. Kwa hiyo akaniambia ameugua, alikuwa na maradhi ya ngozi. Akaniambia nimeona nije kuomba na wewe, nafikiri ni wakati wa kupumzika. Nikamwambia wakati wa kupumzika? Nikamwambia hapana, Mungu atakuponya ili utumike. Kwa hiyo tukaomba. Ninavyoongea na wewe hapa kwenye pulpit, anaishi mpaka leo. Ameendelea na matibabu, ameendelea na dawa zake vizuri, ameendelea na ushauri, ni mzima mpaka leo. Ameongezeka miaka mingine zaidi ya 20, bado anaishi. Na anaweza kana ameishi na ugonjwa huo labda pengine hata miaka 40 plus. Kwa nini? Mungu hakuja kwenye shimo la Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego kuzima moto. Aliwaacha wakatembea ndani ya moto mkali huku wakiwa wanatembea. Kwa hiyo nilimwambia jambo moja tu, kwenye huu moto wa virusi vya HIV Mungu hakuja kuuzima. Endelea na vipimo, endelea kucheki hali yako ya virusi, lakini muujiza utatembea ndani ya huo moto kwa miaka mingi ukiwa mzima. Huo ndio muujiza pekee. Mungu hakuja kuwaua simba kwenye shimo la Danieli, aliwasababisha simba wasimtafune Danieli. Utatembea ndani ukiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina. Kwa hiyo muujiza sio kwenda kupima kesho kwamba hakuna virusi vya HIV. Muujiza ni kutembea ndani ya virusi vingi tu, lakini una afya njema, unaishi, unapumua, una smile, haujambo. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Haleluya.
Mwanamke mwingine alibeba maiti ya mtoto wa pekee akaiweka chumbani, akaenda kwa Elisha. Elisha akamuuliza, hujambo? Akasema si jambo, na mtoto hajambo, na mume wako wote hawajambo. Ameacha maiti na lakini yeye hajambo. Nataka nikuambie hujambo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi stage ya kansa ulionayo, mimi nasema haujambo. Wako wapi watu wachache hapa wanaonielewa, wanaosema si jambo? Wako wapi watu wanaosema si jambo kwa jina la Yesu? Haijalishi vipimo vya kansa, haijalishi vipimo vya HIV, lakini nataka kusema haujambo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.